Nakuuliza, ni lini utanilipa mahari ya mwanangu? Alafu wewe unakaa kama uko kwako hapa, si ndio?
Pole pole John. Sawa, nisamehe.
Mzee Job, ni kweli huyu kijana amekawia sana kukuletea mahari, lakini si makosa yake kulingana na maisha ya yenye yuko nayo. Maisha yake bado yako chini, hana kibarua. Lakini hiyo isikutatize. Mimi mwenyewe nitahakikisha kwamba kijana kile chenye atakuwa ameokota na kile chenye mimi nami nitakuwa nimepata, tutakiungaunga tuhakikishe tutakuletea. Tafadhali unielewe hivyo.
Sasa mimi sitaki kujua kama mtachanga, mtaweka kamati, hayo ni yenu. Lakini nawapa mwezi mmoja muwe mmeniletea mahari ya mwanangu hapa. Mwezi hivyo tu. Naona mimi nishamalizana na nyinyi. Mnaweza kwenda kwa sababu bado nina kikao chengine kama hichi hichi.
Sawa, twende. Sawa mzee, kila laheri. Mungu akitujalia tutarudi tena hapa kwa huo muda, ama hata kabla ya huo muda.
Wewe ukijijua ni maskini haina haja ya kuoa bwana. Unataka pesa, unachukua watoto tunakaa nao. Mbao.
Sasa ndugu yangu Hari, bana, yale mambo ambayo yanaendelea kati ya wewe na mkwe wako bana si mazuri. Sasa mimi nimeonelea nije nikwambie tu, huu ndo wakati mwafaka ujithibitishe kwake kwamba unaweza. Sasa cha kufanya, tafuta shughuli yoyote ndugu yangu, jishughulishe nayo ili upate pesa. Ukishapata pesa unaenda kwa mkwe wako kule unalipa mahari, maana heshima ya mkwe ni kulipa mahari. Halafu ufahamu mwanamke ni mtu ambaye anapenda mwanamume ambaye anaweza kukidhi mahitaji yake. Kila anachokitaka kwa nyumba anakipata. Yeye atajivunia kwamba kaolewa na kaolewa na mume kweli.
Sasa ndugu yangu Joe, wajua mimi nakubaliana nao maneno yako 100% sikatai lolote yani. Swala la mahari, swala la mimi kwenda kuhustle nipate at least cha kumkidhi wife wangu, hiyo nakubaliana nayo kabisa. Lakini sasa huyu baba mkwe wangu huyu, mimi ndo namjua vizuri, wewe umtambui wewe yule. Ndio utasema ndio namkosea heshima, lakini kuna vitu vingine pia inafika extent pia yeye inakuwa kama hiyo nikosea heshima. Hilo swala la mahari ni sababu tu. Lakini yeye mwenyewe ndivyo alivyo. Yaani ni mtu wa chokonoa hapa, chokonoa pale. Sijui kama unaelewa ninachokuelezea.
Yaani ana issue, yani issue juu ya issue. Hata niko very sure naweza hayo mahari naweza tafuta nikampatia. Lakini hivyo hivyo ukapata bado atakuwa yuaniandama.
Sasa ni hivi rafiki yangu, kule kukuandama kote ni vile hujamlipa hata shilingi ya mahari. Lakini wewe tafuta, nenda ukahangaike kokote kule, kazi zote zozote, utapiga genge, utaenda utapiga zege, wewe nenda utafute pesa. Ukishazipata mpelekee kabisa 100%, alafu ona kama atakufuata, na kama atakufuata tena ama akupigie simu kwa mfano, awe anataka chochote, wewe mwambie sasa hivi mimi sina hela, ukijua kwamba ulishamalizana naye mahari. Maana hawa wakwe hawa mara zingine wanalaana ujue.
Kweli?
Unajua ni kama baba zetu pia. Sasa endapo hata kuwa na amani na wewe, hata kizazi unaweza kikosa, na zaidi ya hapo unaweza kuwa kama amepata laini ya kisirani kati ya yeye na mtoto wake kupitia wewe.
Yaani kweli sikatai.
Sasa wewe jitahidi ndugu yangu, lipe yale mahari.
Sawa, nimekuelewa ndugu yangu Jo. Mimi nitafight vile ninavyotakana. Tutaangalia utafika wapi. Unajua pia wewe ukiwa ubavuni kwangu, akili mbili ni tofauti na moja. Sijui kama unielewa.
Sasa fanya hivi rafiki yangu, tafuta tafuta, ukishapata hiyo hela ya kupeleka kule kwa mkwe, wewe nishtue, wewe ni mwanangu wa ubavuni, siwezi kukuacha. Sasa mimi nimeonelea tu tushirikiane kwa hilo, tutasaidiana pakubwa sana.
Sawa ndugu yangu. Hamna noma.
Sasa haya, asante sana.
Nashukuru. Basi uwe rada na hizo barabara. Unajua kumenyesha.
Usijali bana, dereva mkongwe huyu.
Hapo chini hapo hapo mtoni hapo.
Wewe usijali.
Washapotea wengi.
Huyu dereva mkongwe bana.
Imekuwa malitie fundi vipi? Alafu nunua pikipiki mpya ndugu yangu.
Huko hatuna neno, sijui huko mjini kukoje. Kama ni zawadi si lazima uniletee. Ntumanie tu hizo pesa, hazina neno, ntumanie pesa tu, ni sawa tu. Hiyo ni zawadi tosha, ni zawadi tosha kabisa. Nitaridhia, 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 sikufichi. Hii namba hii. Hii tu, hii imetosha hii. Tumana na hii. Ile huwa ni ya mama. Hii ndo yangu sasa. Oh. Kabisa mwanangu. Unajua wewe ndo mkwe ambaye ninayekupenda sana. Huwa unanisaidia sana baba, unanisaidia sana. Sana. Wewe ndo mkwe ambaye unanikumbuka kabisa, mkwe wangu wa maana. Haya haya. Amsalimie na mama hapo. Sawa sawa. Hii inayotumia. Hii ni yangu. Ile nyingine ni ya mama yenu ile. Haya haya, salimie huko.
Wewe mume wangu una tamaa sana, ambapo hata dini pia haituruhusu hali hiyo ulionayo wewe.
Mke wangu, pesa ndo zinazoweka watu hapa ulimwenguni. Kama hujui, wacha nikuhabarishe. Pesa ni sabuni ya roho.
Sasa japokuwa sasa watakusema ile ndo benki ama ni grosa ile ama ni poti.
Lakini mimi nimewekeza. Kama wewe hujawekeza, shauri yako. Si wako na watoto wetu?
Oh. Mimi naenda kwa Rehema. Jana alinipigia simu, hali yake ni mbaya, kwa sababu Hari hivi sasa hajui pia afanyeje. Na nataka ujue maskini yuaoa, tajiri pia yuaoa.
Ndio namaanisha nini?
Umenisikia? Namaanisha Hari hana kitu.
Sikiza nikwambie kitu kimoja mke wangu. Kuhusu swala la mahari katika mila na desturi za Kiafrika, we mwanamke upaswi kuingilia kabisa. We kaa kimya. Ujumbe ambao ninakupa mimi hapa saizi, ukienda huko, nenda huyo huyo hari wako, nenda kamwambie bado mimi nadai mahari yangu. Ushanielewa? Hawezi kaa na mtoto wangu bure.
Hajaokotwa yule bwana. Asalimie. Unashangaa shangazwa na nini wewe bwana? Huko kama mzazi mtoto anachukuliwa bure, ati sijui nini nini, hana mahari yule. Anapenda. Aende akahangaike usiku na mchana atafute nini huko. Mwambie mimi nitakuja mwenyewe huko. Shenzi sana. Wewe una imani kuliko mimi. Mbao.